Mtazamaji, nakuuliza swali, je, walifahamu neno? Leo nataka kukufunza kitu. Je, waliokufa wana uhusiano wowote na jambo lolote litendekalo chini ya jua? Mambo tunayoyafanya, je, waliokufa wanafahamu ama wanahusika? Hebu nikufahamishe kitu. Katika kitabu cha Mhubiri 9 kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema, kwa sababu walio hai wanajua wanakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, hawana ijara tena. Sasa unaona, kumbe Biblia inasema wafu hawajui neno lolote katika Mhubiri 9 mstari wa 5. Halafu inasema hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa, mapenzi yao, machukio yao, yani kama alikuwa anakuchukia na amekufa, mambo haya yameisha. Na usuda yao, kama walikuwa wanakuonea kijicho, imeisha, imepotea yote pamoja. Wala hawana sehemu tena katika jambo lolote litendekalo ama lifanyikalo chini ya jua. Sasa kumbe aliyekufa hajui lolote litendekalo chini ya jua, kumaanisha hawezi husika tena. Sasa ndio maana najua kule kwetu Western kule, mtu akifa ni mambo makubwa sana. Hata akiwekwa kwenye jokofu, yani ile fridge ile ya mochari ile, alafu akitolewa, unajua mara nyingi kabla ziko amewekwa pale, kunakuwa na vitu kama machozi za mtoka, na si machozi haswa, ni ile ice inayeyuka. Sasa Waluhya wanasema wa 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 wa, analia hajafurahia kitu fulani, nafikiri watu hawajashiba vizuri. Sasa unakuta kwamba tunaleta visababu kwa vitu visivyofaa. Kuna watu ambao wanachukua maiti, wanashika njia kwenda nyumbani, sitaki kupoint ni wapi. Wanafika njiani gari inapata puncture, alafu wanatoa mwili, wanachapa viboko. Sema wewe ulikuwa umekataa kuona mama yako, sasa hii unaenda nyumbani umeanza kuleta shida, wanaweka maiti viboko. Lakini sikiza mpendwa, elewa hivi kwamba ni shetani anacheza watu shere. Kwa nini? Aliyekufa hajui neno lolote. Sikiza mstari wa 10, Biblia inasema hivi, mstari wa 10: lolote mkono wako utakalolipata kufanya, ulifanye kwa nguvu zako zote, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Kumbe basi huko kuzimu uendako hakuna maarifa, hakuna lolote. Ukisoma kitabu cha Ayubu tena, Ayubu ni kitabu ambacho kina maarifa mengi sana. Kitabu cha Ayubu tusome 7 mstari wa 9 na 10. Kwa wale wanasema wafu wanakuja nyumbani, sikiza hii. Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo hivyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua tena. Kumbe aliyekufa hawezi rudi nyumbani, wala nyumbani kwake ama mahali pake hapata mjua tena. Sasa kumbe mtu aliyekufa hawezi kuja katika ndoto kusema watu hawakushiba. Hawezi kuja katika ndoto anasema hajafurahia vitu fulani. Hapana, oh, shamba fulani ligawe. Hana sehemu katika jambo lolote litendekalo chini ya jua. Nasikiza hii katika kitabu cha Ayubu tena 14 kuanzia mstari wa 11, kama vile maji kupwa katika bahari. Sikia, kama vile maji kupwa, yani ukauka katika bahari, na mto kupunguka na kukatika, ni vivyo mwanadamu hulala chini asiinuke tena, hata wakati wa mbingu kutokuwako tena, hawataamka. Kumbe mwanadamu akilala mavumbini mauti, hatainuka mpaka siku ambayo mbingu itatolewa. Ndio inasema mpaka mbingu kutokuwako. Swali sasa tunajiuliza, mbingu kutokuwako ni lini? Kitabu ni cha Petro wa pili 3 mstari wake ni wa 10. Sikiza vile inavyosema, mbingu kutokuwako ni lini? Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka na mshindo mkuu. Sasa kumbe Ayubu inavyosema kwamba mwanadamu atalala mavumbini mpaka siku ile mbingu kutokuwako, ni siku ya Bwana Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili. Na ndio maana tumeona kwamba kumbe mtu analala mautini mpaka Yesu arudi. Yesu akirudi ndio wafu watafufuliwa. Sasa sikiza, mwisho inasema hivi katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 20, inasema wewe 21, wabadili sura zake na kumpeleka aondoke. Wanawe 21, wanawe hufikiria heshima wala yeye hajui.
Kumbe watoto wake baada ya kufa wanapita mtihani, wanakuwa watu wakubwa, hajui. Alafu inasema kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao. Kumbe hata wao wanaaibishwa, wanaambiwa mliuza mali ya baba yenu alikufa, hawajui. Mbona anasema hivyo mpendwa? Ina maana hivi, Biblia imeonyesha wazi mtu aliyekufa hana sehemu katika jambo lolote lililotendeka chini ya jua. Kumbe mtu akifa mambo yake yameisha mpaka siku ile Yesu atakaporudi. Mungu akubariki.